Wafanyabiashara wa baa, hoteli na maeneo ya vileo wakiongozwa na katibu wao mkuu Boniface Gachoka wameelezea kusikitishwa kwao na hatua ya serikali ya kaunti ya Nairobi ya kuongeza ada za leseni, wakisema inaumiza biashara zao. Wakizungumza hapa Nairobi, wameapa kupuuza sheria mpya ya leseni ya vileo ya mwaka 2023 ya kaunti ya Nairobi, badala yake wakiahidi kuelekea mahakamani kuipinga.
Total number of families that are going to be affected by this law is 5.6 million. That is directly and indirectly. These are people who are selling legit liquor, licensed liquor. The increment in charges by 300% through the finance bill is a letdown from our friend, Governor Sakaja. You are our friend because we supported you and we've always stood with you. By increasing those licenses, we are going to increase counterfeits in Nairobi and illicit by 62%. Hao ni watoto wetu wanaenda kunywa chang'aa, which is very unfortunate. Governor Sakaja, we are going to fire 50% of the employees that we've employed if we are to afford these licenses. And that's why we are saying, as a friend, you have let us down. Yes. And that is why today we have made a decision as liquor traders in Nairobi that we are going to court.